A hub of hope.
Ndugu zangu wanahabari, kwa majina yangu naitwa Nabii Dr. Richard Godwin. Mimi ni msemaji wa Baraza la Muda la Mitume na Manabii Tanzania, na niko hapa kwa mambo makubwa mawili. Niko hapa kama Nabii Dr. Richard Godwin, lakini pia niko hapa kama msemaji wa mitume na manabii wa Baraza la Muda. Ndugu wanahabari, kuna mambo ambayo nimetamani kuyaweka wazi kwa taifa letu. Jambo la msingi moja kubwa ambalo natamani kuliweka wazi ni kuhusu mwenendo wa viongozi wa kisiasa unaoendelea katika taifa letu, na nimewaiteni hapa ili niweze kuzungumza kwa habari ya mbunge Kangi Lugola. Huyu mbunge yeye amezungumza kwa habari ya kumfananisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Yesu Kristo. Ndugu wanahabari, nafikiri mnaiona hiyo clip ya Mheshimiwa Kangi Lugola inayoendelea sasa hivi hapa mjini. Yeye ameamua kumfananisha Rais Magufuli kama Yesu Kristo. Ndugu zangu wanahabari, hili jambo nimeona ni vema nikaja kulizungumza hapa kwa sababu ni mambo haya yamekuwa yakijirudia sasa. Pia kuna mkuu wa mkoa mmoja alishawahi kumtaja rais akisema kwamba anataka Mungu ashuke ili aje amshukuru Rais Magufuli kwa kazi ambazo Rais Magufuli anazifanya katika taifa letu. Ndugu zangu wanahabari, ni kweli kwamba rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Ni kweli tumepata kiongozi mahiri, kiongozi mchapakazi, kiongozi mwadilifu, kiongozi anayelijali na kulipenda taifa lake. Ni kweli inawezekana kiongozi huyu akawa anafanya mambo makubwa na ya msingi sana kwa watu wa taifa la Tanzania. Lakini ndugu wanahabari, kiongozi huyu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajafikia thamani ya kufananishwa na mkombozi wake. Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli tunajua ameokoka, anamwamini Mungu. Wote tumeiona imani yake. Imani ya rais wetu imezidi imani ya wachungaji wengine. Hasa tumeona alivyopambana na janga hili la corona. Rais wetu amefanya vizuri sana. Lakini rais hajafikia hatua ya kufananishwa na Masihi. Hajafikia hatua ya kufananishwa na mkombozi. Sasa ndugu wanahabari, huyu mbunge Kangi Lugola yeye amezungumza kumfananisha rais na Mwenge wa Uhuru. Hayo ni mambo madogo kiimani, mimi hayanihusu sana. Lakini nimesimama hapa kama nabii, au nimekuja hapa kama nabii ili nije nionye mambo haya ambayo wanasiasa wanataka kuleta laana kwenye taifa letu. Rais wetu ni kiongozi wa kwanza wa kiroho katika nchi. Mungu anapotaka kulibariki taifa huwa anaangalia imani ya kiongozi katika taifa hilo. Mungu ameliponya taifa letu na ugonjwa wa corona, lakini sio kwa sababu ya maombi yetu sana. Inawezekana ni kwa sababu ya imani ya rais wetu juu ya jambo hili kwenye taifa lake. Mungu anamchukulia rais wetu kama mfalme katika taifa kwa sababu Mungu hana presidential seat. Kiti cha urais mbinguni hakipo, kipo kiti cha ufalme. Kwa hiyo Rais Magufuli mbele za Mungu ni kama mfalme juu ya taifa hili. Sasa inapofika hatua rais wa nchi anafananishwa na Masihi, hii ni laana inakuja juu ya taifa letu. Mimi ndugu waandishi wa habari, nataka nisome maandiko machache ambayo yanakataa kumfananisha Mungu na chochote. Ukisoma kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari wa 18, maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Isaya mlango wa 40 na mstari ule wa 18, nitasoma kuanzia 17. Maandiko yanasema, mataifa yote huwa kama si kitu mbele zake, huhesabiwa kwake kuwa duni ya si kitu na ubatili. Mstari wa 18, basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Huyu Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya kila kitu kuwa duni mbele zake. Leo kuna mwanasiasa mmoja mwenye akili ndogo kama Kangi Lugola anainuka na kumfananisha rais wetu na Mungu asiyefananishwa na chochote. Mungu ambaye anaona kila kitu duniani si kitu mbele zake. Yeye amechukua uamuzi huu Lugola wa kumfananisha rais wa nchi na Yesu. Ndugu zangu wanahabari, tukiangalia kitabu hiki cha Isaya mlango wa 40 mstari wa 20, 25, maandiko yanasema hivi. Nitasoma kwanza mstari wa 24. Anasema, naam, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu, Naam, shina lao halikutia mizizi katika ardhi, tena awapuuzia tu, wakanyauka, upepo wa kisulisuli wawaondoa kama mabua makavu. Mstari wa 25, mtamfananisha na nani basi? Anasema mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Huyu Mungu anakataa asifananishe na chochote, kwa sababu kitu chochote chini ya ardhi anasema hakijapandwa kama mbegu. Mungu ana uwezo kinyausha chochote juu ya uso wa nchi. Halafu leo mwanasiasa anakuja kuinuka na kumfananisha huyu anayeweza akanyausha kitu chochote na Mungu. Ndugu wanahabari, nimekuja kusimama hapa kama nabii wa taifa hili. Najua wako manabii wengi, lakini kila nabii ana nafasi yake ndani ya nchi. Mimi nina ombi, wanasiasa wasije kumpatia laana rais wetu. Wanasiasa wasije kuleta laana kwenye taifa la Tanzania. Huyu ni kiongozi wa pili anamwambia rais maneno yanayomchonganisha rais na Mungu. Kuna mkuu wa mkoa mmoja, huyu nimemhifadhi tu, aliwahi kusema kwamba tunamuomba Mungu ashuke duniani aje amshukuru Magufuli. Ndugu zangu, ninatetemeka na kupata shida kuona kwamba tumefikia hatua sasa ya kumchonganisha kiongozi wetu ambaye Mungu ametupa. Rais wetu tumepewa. Rais Magufuli ni zawadi ambayo Watanzania tumepewa na Mungu. Lakini leo tunamuona Magufuli ni mzuri kuliko Mungu. Jamani, leo tunamuona Magufuli anafaa kufananishwa na Mungu. Mbona tunamtafutia laana kiongozi huyu? Ukisoma kitabu cha Zaburi mlango wa 40, Zaburi mlango wa 40 mstari wa 5, maandiko yanasema hivi: E Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu, hakuna awezaye kufananishwa nawe. Moja kati ya miujiza ambayo Mungu ameifanya kwetu ni kumshusha huyu Yesu Kristo aliye mwanawe ili kutusamehe dhambi. Leo unapomwita rais wa nchi ambaye hajafa rais wetu kwa ajili ya dhambi za watu, ambaye rais wetu hajaukomboa ulimwengu, ni rais wa taifa letu la Tanzania tu, unamshusha Magufuli, unamweka kwenye position sawa sawa na Kristo. Labda mimi niseme tunamtafutia kifo rais wetu. Mungu anampenda rais huyu, lakini kwa sababu inaonekana kuna wanasiasa wameanza kumjaza Magufuli udhalimu. Ngoja nisome kitabu cha Ezekieli. Ezekieli mlango wa 28 mstari wa 15. Uangalie mstari wa 15 na 16, uangalie madhara haya. Ezekieli mlango wa 28 mstari wa 15. Anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Mimi ngoja niseme, Rais Magufuli amekuwa mkamilifu katika njia zake tangu siku ile alipopata urais. Maandiko yanasema hivi, hata uovu ulipoonekana ndani yako, kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Tunapomjaza rais wetu udhalimu, kumfananisha na Yesu, kumwambia Mungu njoo umpongeze Magufuli, huu ni udhalimu tunampa huyu kiongozi aliyetukuka, kiongozi anayefanya vizuri, kiongozi anayelipenda taifa lake, kiongozi ambaye leo dunia inajifunza katika yeye. Tunamjaza udhalimu kwa kumfananisha na Mungu ili kiburi kiingie ndani mwake. Ndugu zangu wananchi, ninaongea kwa uchungu nikijua ya kwamba haya mambo hata Rais Magufuli hayapendi. Ila tu rais hawezi kusema kila kitu. Magufuli hawezi kupinga kusema kila kitu tu. Haya mambo ya kina Lugola yanamuumiza. Haya mambo ya wakuu wa mikoa kumwita Mungu aje amshukuru rais, Magufuli yanamtesa haya mambo. Lakini hawezi rais wetu kuongea kila kitu. Sasa nimekuja kuzungumza hapa kama nabii. Ninaomba mambo machache yafanyike, ndugu waandishi wa habari. Haya mambo yakifanyika, tutakuwa tumeliponya taifa letu. Ninaongea kiroho, ninaongea kama nabii kwenye taifa la Tanzania. Mambo matatu ya msingi yafanyike juu ya hizi kauli. Jambo la kwanza, ili rais wetu asiweze kuondolewa katika taifa hili. Mungu ana uwezo wa kumuondoa rais wetu kwa namna yoyote.
Kwa sababu haya maneno yanavyozidi kusemwa kwa rais, anazidi kupambwa, anafanana na Yesu Kristo. Rais, Mungu ashuke aje amshukuru rais. Huyu Magufuli rais wetu kipenzi anatuomba tumuombee. Sasa tutamuombea kwa nani? Tutamuombea Magufuli kwa nani kama anafananishwa na Yesu? Rais wakati wa gonjwa la corona alifanya maombi ya siku 3 ya taifa. Taifa likasimama siku 3 kuiombea nchi. Na sisi tukamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hata ukiangalia kwenye social media zangu mimi utaona nimefunga na kuomba kwa zile siku 3 na muunga mkono Mheshimiwa Rais kuliombea taifa. Leo Rais anaposema tumuombe Mungu kupitia jina la Yesu, anafananishwa na Yesu. Sasa ndugu zangu wananchi wa Tanzania na wanahabari, nina ushauri kwa mambo kama haya. Ninaomba nitoe mapendekezo yangu matatu. Jambo la kwanza, pendekezo langu la kwanza, rais anakaribia kuvunja bunge, ana siku 2-3 tu zimebakia. Ninamuomba huyu mbunge huyu Kangi Lugola, ninamuomba akisikia maonyo yangu na afanye. Ninamuomba Kangi Lugola afute kauli yake ndani ya siku 3. Yaani ndani ya hizi siku 3 Lugola awe ameiondoa kauli hii ya kumfananisha Magufuli na Yesu Kristo. Sisi tunaomtumikia Yesu tunamjua na tunaijua hasira yake. Sisi tunaomtumikia Yesu tunajua hali ambayo Kristo yuko nayo katika taifa la Tanzania. Yesu analipenda taifa letu. Tusije tukamuondoa Yesu juu ya taifa hili kwa kumuinua kiongozi wa taifa kumfananisha naye. Lugola, ninakuhitaji ufute kauli yako mara moja. Hilo ni jambo la kwanza. Ninakupa siku 3 Kangi Lugola, ufute kauli ya kumfananisha Yesu na rais wetu. Jambo la pili, ninamuomba Mheshimiwa Spika, Spika kipenzi, spika mzuri aliyeliendesha kwa umahiri mzuri sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 5. Ninamuomba spika aondoe maneno ya Kangi Lugola kwenye Hansard za bunge, kwa sababu haya maneno ya kwamba Magufuli ni mwenge wa uhuru, Magufuli namfananisha na Yesu Kristo ambaye watu Tanzania wanamlilia. Sisi hatumlilii Magufuli, tunamlilia Yesu. Tunamlilia Yesu kwa shukurani kwa kumleta rais mzuri huyu. Hivi tumuinue Magufuli kuliko Kristo? Ni upumbavu aina gani huu? Sasa ninaomba Mheshimiwa Spika, ninakuomba spika wetu mzuri, tunaomba uyaondoe haya maneno ya Kangi Lugola kwenye Hansard za bunge ili yasibakie kuwa kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Mungu atakapokuwa anataka kulibariki taifa letu, asiyaone maneno hayo kwamba rais wetu alishawahi kufananishwa na Yesu. Mheshimiwa Spika, ukitusaidia kuyaondoa maneno haya kwenye Hansard za bunge, itatupatia urahisi sisi waombaji kumwombea rais wetu kwa miaka yake 5 ya uongozi ijayo. Tunamwombea Rais Magufuli afanye vizuri miaka 5 inayokuja. Jambo la mwisho, kama Kangi Lugola asipofuta maneno yake, kama Kangi Lugola asipotubu na kuyaondoa haya maneno na kuyafuta kwenye uso wa taifa hili, ninasimama kama nabii Dr. Richard Godwin, ninamfuta Kangi Lugola kwenye siasa za nchi hii. Narudia, kama Kangi Lugola asipofuta maneno haya, Kangi Lugola ametudhalilisha Wakristo, ameipunguza thamani ya Ukristo katika taifa letu mbele za Mungu. Ninakutaka Kangi Lugola ufute maneno yako, na usipoyafuta ninakuondoa kwenye siasa za nchi hii. Maisha yako yote hautakaa uje kuwa kiongozi. Ninazungumza nikimaanisha, ninakupa siku 3 Kangi Lugola ufute maneno yako, na usipoyafuta, naongea kama nabii, sahau kuwa kiongozi wa taifa hili. Na hiyo ni adhabu unapewa kwa kumfananisha Yesu Kristo na rais wa taifa letu. Ndugu wananchi, kwa haya maneno machache ambayo nimeyazungumza, nasubiri utekelezaji kutoka kwa viongozi hawa wa kisiasa. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Rais John Joseph Pombe Magufuli. Tunaomba radhi na tunaomba toba kwa ajili ya rais wetu. Mungu usituondolee kiongozi huyu. Tunampenda, tunamuhitaji, tunathamini mchango wake juu ya taifa letu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu bariki wananchi wote.
Mungu wabariki wa Tanzania. Mungu bariki mitume na manabii wa taifa hili. Naitwa Nabii Dr. Richard Godwin, mwanzilishi wa huduma za Jehovah Mercy International Ministry Tanzania. God bless you. Amen.
Yote yatapita. Chomoza, a hub of hope.